Kile kitu nahisi jamii inahitaji kusikia haya maneno. Sasa wacha niwaambie, sendi tu kupakua maneno Sheikh fulani amezungumza nkopi, kisha yale maneno na mimi nirudie ili nyinyi musikie. Mara nyingi hutuba zangu mkisikia huwa yale mambo yamenikera kwenye kichwa, nimekaa nimefikiria, kisha naandika. Labda nikienda kutafuta nitatafuta aya yanayonasibiana na yale ninayotaka kuyazungumza, au nende nikatafute hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayonasibiana na yale ninayotaka kuyazungumza, kisha nije niwaeleze. Lakini mara nyingi huwa ni fikra zangu ambazo nahisi umma unahitaji kusikia. Nimeona umma kwa ujumla kwenye uchumi, kwenye mali tuna udhaifu mkubwa. Mwanzo mwakubaliana na mimi hilo ama kuna mtu atanipinga juu ya hili kwamba sisi kama Waislamu, sisemi Uislamu, sisi kama Waislamu tuna uhaba wa pesa. Mnaona sisi tunapoweka kongamano tukaweka ticket watu wanunue, zile pesa zinazopatikana huwa zatakiwa zikave, maanake zilipie yale mahitajio, kama kuna spika zimekodishwa, majamvi, viti, ama sivyo. Lakini kimimi naona ile kuwekwa tiketi yenyewe iwe ni kuambiwa Waislamu kuwa pepo si bure. Tuvunje, tutoe kwenye akili za Waislamu kwamba dini yetu kila kitu cha dini ni bure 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 bure, atutoe kwenye akili zao. Lakini haitakiwi iwe tegemeo letu ni zile tikiti ziuzike. Ilikuwa tukitaka kufanya mambo, kwa mfano hapa wanajitokeza matajiri watano, wanatoa mapesa, tena wanaharakati wenyewe. Lakini maal asaf, jambo la kusikitisha ni kwamba sisi wanaharakati, sisi wa dini, labda maduati, mashekhe, sisi ndo maskini zaidi. Mmewahi kujiuliza mbona huu umaskini uko karibu sana na sisi? Mmewahi kujiuliza hili swali? Mmesikia matangazo leo kwamba kesho kuna event ya music hapa, sio? Sijui ni kesho, ni kesho kutwa. Tumesafiri pamoja sisi na wale kwenye ndege, tumeingia pamoja hapa sisi. Ticket hapa munauza shilingi ngapi? 10,000. Wale watauza laki na watapata watu. Mwanifahamu vizuri eh? Kwa sababu sisi wanadamu twapenda vizuri, lakini sisi wenyewe kisha tumekuja kuona mambo yanayofungamana na Waislamu ya kheri yenye thawabu, kwa kuwa natija yake ni pepo, basi huwa twasema yende tu, yani hakuna haja kuangaliwa ile quality wala watu watakaa wapi wala kongamano litafanywa wapi, huwa hatuna kwenye akili zetu hizo. Almuhimu si mawaidha bana, watu watakaa. Almuhimu si watoto kuhifadhishwa Qur'ani, basi hata kwenye majamvi tu wakae mpaka nguo zikatike, udongo umejaa na nini, lakini kusema tuwatafutie watoto mahali nzuri, mandhari nzuri, kwa sababu itakuwa na gharama nyingi. Na sisi tuona dini yetu siku zote si kitu cha hatuipi dini value, yani ile thamani yake. Sasa nimeuliza swali na nauliza tena, hili jambo nyinyi mmekaa mkalifikiria, mbona kila jambo likihusiana na watu wa dini, mashehe, maustadhi, linakuwa jambo la chini, wao wanakuwa ndio watu maskini? Hal imeandikwa kule kwa Mungu kwamba sisi wanaharakati wa dini na umaskini mapacha? Hii ni suali yatakayijibiwe. Sasa mimi nikijaribu kuijibu ni kutokana na zile fikra ambazo zimeganda kwenye akili zetu za kuwa dunia, ufahamu wetu kuhusu dunia ni kwamba dunia haina maana. Sisi ni lazima tushike dini, na ili uwe ni mtu wa dini ni lazima uiepuke dunia kwa masafa. Ama nazungumza urongo?
Kama wewe wataka kuwa ni mtu wa dini kweli, basi moja katika alama za kuwa wewe ni mtu wa dini ni lazima dunia uiache mbali sana, lakini haiachiki. Mnakuja mahali mnamwangalia huyo mwalimu wa dini anadaiwa nyumba miezi 20, kisha anasimama mtu msikitini anasema imamu wetu mbele ya hadhara anadaiwa nyumba sijui miezi, jamani tumchangieni. Mwanifahamu? Yale yale mawaidha shekhe akitoa hapa, dunia ni twevu, dunia ni mbaya, na aya zile anazitoa laibun wa lahun, kisha anajipata yuko mahali hana budi, anasimama anaomba. Kuomba katika Uislamu tena sio kuomba mtu mmoja, anachangiwa kwenye hadhara ya watu. Shekhe wetu, dunia nzima ina habari, ustadhi wetu wa msikiti anadaiwa nyumba. Sio mwanifahamu vizuri? Ndio nikawaambia maneno yangu mimi lazima munifahamu, munielewe. Nataka kuzungumza kitu fact, yani ili tufahamu ni sisi au ni dini. Mimi nikiwauliza swali ya dini na ya dunia inaofaa kutangulizwa ni nini mbele, mtanijibu nini? Inaofaa itangulizwe ni nini? Ni dini, sivyo? Mkijibu hivyo ni wazi kwamba nyinyi mmetofautisha baina ya dini na dunia, sivyo? Kwamba dini ni kitu kingine, dunia ni kitu kingine. Sasa mimi nawauliza tena, hali hii dini na dunia ni vitu vinavyoachana au vitu vilioshikana? Kama vimeshikana, mbona tusiende mbele? Kwa nini iwe itangulizwe la dini mbele isiwe la dunia? Kwani nyinyi mmeelewa dunia ni nini na dini ni nini? Mwanielewa? Shida iko kuwa sisi hatukuweza kufahamu kuwa kinachozungumzwa kwenye Qur'ani hakifai kutangulizwa. Usitangulize dunia mbele ya akhera, sio dunia mbele ya dini, kwa sababu dunia ni dini, ni vitu haviachani. Sisi tulipokuwa na ufahamu wa dini kitu kingine na dunia kitu kingine, ndipo tulipoharibikiwa. Na yale mawaidha yetu tunavyoizungumza dunia, ndipo yale mawaidha yalivyokita kwenye akili zetu na watoto wetu. Hivi leo ustadhi ukianza kufanya biashara kupeleka samaki Kongo, upekee mamilioni ya pesa, watu hawakufuati tena hapa, kwa sababu wewe sasa ni mtu wa dunia. Niko sawa hivi ninavyosema? Tumlaumu nani? Tutamlaumu yeye, kwa sababu yeye kwenye hutuba zake aliwahi kuzungumza kwamba tusijishughulishe na dunia, tujishughulisheni na dini, wakati hakuna dini inayotukataza sisi kushughulikia maisha yetu. Dini haimtaki imamu wa msikiti riziki yake itokane na kuomba. Ikiwa mtasema kuwa mtume alikuwa ni kiombaji, mwamtusi, mwamtukana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mkisema maswahaba walikuwa ni watu maskini wanaombaomba, nyinyi mwatusi maswahaba. Ikiwa mwasema kwamba dini yetu ni ya umaskini, mwatusi dini. Tukitaka kurekebisha hizi shida zetu zote, yafaa turekebishe ufahamu. Mimi nikijenga hospitali, ama ndugu yetu Arif hapa atutafutie wafadhili atujengee bonge la hospitali hapa, tutasema katengeneza dini au dunia? Semeni ule ukweli, tutasema nini sisi? Katengeneza? Semeni ule ukweli, tusemeni ukweli. Akitengeneza chuo thanawi tutasema ametengeneza dini, lakini akitengeneza hospital hatusemi ni dini. Sasa tunataka tu change. Hakuna dini na dunia. Dunia ni platform, ni hapa mahali twaishi, waishi watu wote, Wahindus, mushrikuna, makafiri, nani, Waislamu, sote twaishi katika hii dunia. Hii ni platform. Dini ni ule mfumo wa Mungu ambao Mungu ametutaka sisi tufuate huo mfumo. Yaani Uislamu ni njia ya maisha. Uislamu ni system unaofaa uendeshe maisha yetu. Wapi? Wapi? Kaburini? Duniani. Haziachani. Unapojenga hospitali mahali kwa hitaji hospitali ni bora kuliko kujenga msikiti mahali watu hawahitaji msikiti. Unifahamu?
Kwenda kwenye jamii ya Waislamu hawana hospital, wana misikiti 10, kuongeza msikiti wa 11 wewe hujafahamu maana Uislamu. Wajengee watu wanachokihitaji, sababu akili zetu sisi tunaona sadaka jaria, jamani, tuje tafuteni akhera yetu. Mtu aona akitafuta nyumba ama duka akakodi lile duka, zile pesa akawa huangalia wajane, bado pia kwa watu wengine hawaoni kwamba lile jumba lote limejengwa ile pia katika maisha ambayo unapata ajur na thawabu. Kuna bwana mmoja alinipigia simu, ananiambia Sheikh, nataka unichimbie kisima. Tukaenda tukapata eneo moja kule kwetu kule, eneo halina maji, watu maji hakuna. Nikamwambia nimepata eneo, akaniuliza swali, lakini kuna msikiti hapo, maana mimi kisima changu nataka kiwe msikitini. Sasa akizungumza hivi kidhahiri, sisi tutasema yes, he's right, yani uko sawa, kwa sababu ukichimba kisima kwenye msikiti watu watapata nini? Watapata maji ya kutawadhia, utapata thawabu, watu wataswali kwa maji yako, sivyo? Tukashindwa kujenga pale kisima, kuchimba, kwa sababu hakuna msikiti. Sasa swali liko hapa, thawabu za uchimbaji wa kisima ni watu wapate maji wale watumie kwa mambo yao yote, au ni watu wapate maji kutawadhia? Mimi nitauliza swali tu, tumekwenda kwenye eneo au tuishi kwenye eneo hakuna maji, hatutoswali? Tutafanyaje badala yake? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo yeye alipewa asema, yale yote ambayo alipewa yeye Muhammad asema, waju'ilat liya al-ardu kullaha masjidan wa tahura, nimefanyiwa mimi msikiti hii ardhi yote masjidan wa tahura, yani ni msikiti na ni mahali pa kujitahirisha pia. Hatuna maji tutatayamam, sivyo? Hatuna maji ya kunywa, tutakunywa mchanga. Sasa muhimu ni watu wapate maji ya kutumia au muhimu ni kuwe na msikiti kujengwa kisima pale? Nikamtoa takataka kwenye akili yake, nikamweleza, akaniambia wallahi kweli ilikuwa akili yangu haiko. Nikamwambia si wewe, ni Waislamu wengi hivyo ndio wanavyofikiria. Sadaka ya kisima ni sadaka ya maji, hata ikiwa atapita mnyama anywe, wewe laka ajir. Hata punda akipita pale akanywa, laka ajir, na watu wakapata maji. Hiyo ndio sadaka, sio sharti hata iwe msikitini. Mahali hakuna msikiti, basi sitaki kisima changu kichimbwe hapo, maanake mimi nataka. Kiswahili cha Kimombasa mkielewa sawa? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, ni kielelezo wallahi kwenye maisha yote, kwa sababu mtume ni mtume aliyeletwa duniani kutufundisha sisi dini. Hapa si akhera, hapa ni duniani. Kwa hivyo alikuwa ni mfano kwenye nyanja zote. Hivi nyinyi hamjapata kusoma sera kwamba mtume wetu Muhammad na ni kijana mdogo anachunga mbuzi? Nini maana kuchunga mbuzi? Akitafuta nini yeye? Anachunga mbuzi kutafuta nini? Aombewe dua, thawabu? Akitafuta nini? Akitafuta malipo, pesa, ili apate pesa kutoka kwa Makuraish. Na yeye ni mdogo, anatufundisha jinsi gani binadamu anaofaa kujitegemea, atafute riziki ya halal. Na amefika miaka 25 hajapewa utume, amekuwa ni tajiri, mfanyi biashara wa Khadija radhiallahu anha. Anakwenda Yaman, anakwenda Sham, anafanya biashara, anakuja, anapeleka rasmal na faida, anapewa chake, anatia mfukoni. Kwa sababu ya uaminifu wake na uhodari wake na akili alionao na uzuri wake na akhlaki zake. Bi Khadija khalas, sema wewe sasa nataka unioe sasa mimi. Kapata mawili yote sasa. Mwanamke ana sinti mzuri na akamuoa. Hapo hajakuwa Rasulullah, hapo ni Muhammad bin Abdullah, akiitwa Sadiqul Amin kwa sababu ya uaminifu wake na ukweli wake. Hivi ndo katufundisha. Na alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye aliulizwa, alikhiarishwa, wataka uwe mfalme ama? Akasema la, ana Abdullah. Simple, nataka maisha ya kawaida. Hala alikuwa ni fakiri Mtume? Leo kuna baadhi ya watu wanapomzungumza Mtume wanamchukua kwenye sehemu, wanamgawa ule Mtume, wanamshika kwenye kile kipande wanachotaka. Basi wanapoeleza umma wa Kiislamu, watu wote wanatoka kwenye msikiti baada ya muhadhara wakiamini kwamba Mtume ni fakiri na anapenda mafukara na Si kweli, si kweli. Huwezi chukua, yani okay. Yani mtu kiwa ana pesa na tajiri kwenye maisha yake hapitiwi na hali akawa hana kitu. Hiyo ni kawaida. Mtume alifunga mawe kwenye tumbo kwa njaa, ndio wapi, lini, wakati gani? Hivi nyinyi mtakuona mtume wetu siku zote akitembea barabarani na mijiwe kwenye tumbo lake kwa sababu ya njaa? Kweli yani ni hivyo yani. Basi tuache yote, si tukubaliana sisi kwamba mtume dua yake Mungu hukubali. Mtume amwambie Mungu, Allahumma inni a'udhu bika minal faqri wal kufri, sabah masa, kila siku Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri. Mungu asikubali dua zake. Iwe lazima kwa Mungu huyu nabii awe fukara. Na yeye ndiye kasoma hiyo dua na katufundisha sisi umma wake kwamba usubuhi na jioni jilindeni na ufukara. Na ndio utaona wale wanafunzi wake masahaba walikuwa wanaomba Mungu awaepushe na ufukara. Kada alfaqru an yakuna kufra, haya maneno ya masahaba. Bal kuna riwaya imepokelewa kwa Umar ibn al-Khattab asema, lau kana alfaqru rajulan laqataltuhu, ufukara ingekuwa ni mtu ningemuua mimi. Kwani nani apenda kuwa fukara? Kuwa fukara ni kitu kizuri. Kisha watu watafuta dua, Allahumma ahini miskinan wa amitni miskin. Ya akhi, miskini hapa bi maana tawadhu, nifishe nikiwa mnyenyekevu, sio maskini fukara, sio maana yake hiyo. Kisha waqi wa mtume watupa tafsiri yale maisha mtume aliishi mwenyewe yatupa sisi tafsiri. Mimi kiakili tu nikwambie, dini yetu sisi imeturuhusu kuoa wake wangapi? Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha. Kisha baada ya hapo, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum. Kielelezo chetu sisi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye kapewa ruhusa ya kuoa zaidi ya wanne. Kaoa wake wangapi? Sasa wewe wake wanne huwezi, waambie uoe mmoja. Ina maana ukioa wake wanne una uwezo, sawa? Sasa kiakili mtu ana wake 9, ni fukara huyo? Akiwalisha nini? Watu wataka kula, wataka kuvaa, kila mmoja kwa na nyumba yake, ana rumu yake. Kisha nyinyi mnatangaza mtume wetu alikuwa fukara, ili kusudi tupate zile hoja za kwa wavivu, tukae msikitini kazi yetu kuomba tu. Kisha twasingizia dini. Unajua sisi twasingizia dini ndio yatufanya sisi tuwe hivi, kumbe ni ufahamu wetu mbovu. Sasa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, mweze mkanitajia waliobashiriwa pepo kwa haraka haraka hapa. Waliobashiriwa pepo ni zaidi ya 40 kwenye riwaya zimekuja, lakini kuna wale 10 walibashiriwa kwa mpigo, wanaitwa al-ashara al-mubashirina bil janna. Mweza mkanitajia kwa haraka hapa? Kwa haraka haraka tuwataje. Bismillah, tuanze na ustadhi hapa. Wale 10 walibashiriwa pepo na mtume, fulan fil janna wa fulan fil janna wa fulan fil janna wa fulan fil janna wa fulan fil janna. Haya, tuwatajeni kwa haraka haraka. Tuanze na wa kwanza, Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, naam, Ali bin Abi Talib, Saad bin Abi Waqas, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Al-Awwam, Abu Ubaida Amir bin Jarrah, Talha bin Ubaidillah, wa mwisho Said bin Amir. Hawa 10 wamebashiriwa janna. Sheikh Ilmi yuko pale na yeye atanipinga kama mimi nasema makosa. Katika hawa 10, 6 kwa wakati ule walikuwa ni milionea. Leo ukisikia mtu he's a billionaire, sio? Sasa wakati wa mtume hao, katika hao 6 walikuwa ni bilionea wakati ule. Kisha sisi tuseme dini yetu dini ya maskini. Mtume alikuwa akitaka kupeleka jeshi atokezea mmoja tu, ya Rasulullah, Uthman bin Affan, ya Rasulullah, acha watu wapumzike, nitasimamia mimi jeshi lote, fanya hivi ya Rasulullah. Hivyo ndio tunataka jeshi zima. Sheikh lazima mpaka Mtume asema ma dharra Uthman ma faala ba'da al-yawm, kitu gani kitamdhuru jamaa baada haya aliyoyafanya? Jeshi zima analidhamini yeye. Huyu sahaba alikuwa fukara. Si tuzungumza mengi hapa, tutataka kujenga maa, tutataka kujenga, tutajenga na nini? Na nywele? Kujengwa na nini? Na pesa.
Wewe hutaka kwenda kufanya haji, utakwenda na kiswala, hata piga dua tu kiswala taruka, takwenda Maka, takwenda vipi? Islam, tuacheni haya mambo yake. Watu hufanya kisha wakaomba. Sisi huomba hatufanyi. Sisi huomba hatufanyi. Watu hufanya kisha wakaomba. Tumeelewana jamani? Hivi ndivyo Uislamu wetu unavyotutaka. Huyo ni Uthman ibn Affan, Talha bin Ubaidillah, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Abi Waqas, Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab. Hawa walikuwa ni miti, watu wana pesa. Mbona wewe usitaki kuwaiga hawa? Mbona unataka kuwa darwesh? Na hawa ndio wanafunzi wa Mtume, hawajakufa, wanajua waenda peponi na wana pesa. Tofauti ni nini? Unajua tofauti, wale watu zile pesa zote walizokuwa nazo hawakuifanya dunia ni bora kuliko akhera. Sio dunia bora kuliko dini. Sikizeni vizuri Waislamu, sio dunia, hawakufanya dunia bora kuliko dini, hapana. Hawakuifanya dunia bora kuliko akhera. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sio wa dunia au wa din, kwa sababu dunia na dini ni vitu vimoja, ni kitu huwezi kuvitenganisha. Dini yako wewe utaipractice kwenye dunia. Dini yako wewe fikiri kule kaburini kuna kuswali tahajjud au peponi. Unajua kuna watu wengine husawira hata ile janna ndani kuna matasbihi kule, subhanallah. Ya kule ni starehe, ni malipo ya. Hii dini imeletwa kwa ajili ya dunia. Hii dini iletwa Uislamu ni kwa ajili ya dunia ya maisha. Sisi tumeambiwa tuwe ni mfano sisi kwa walimwengu wote, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nnas, nyinyi muwe ni mashahidi wa watu. Sasa mimi niwaulize tu kirahisi sana, shahidi, mtu aweza kuwa shahidi mahali hayupo? Ukisikia mtu shahidi ni mtu yupo pale. Sasa sisi tuambiwa litakunu shuhada ala nnas, sisi tupo, hata tuwe mashahidi katika hii dunia. Tupo wapi sisi? Kwenye uchumi hatupo, kwenye elimu hatupo, kwenye technology hatupo, kwenye kokote hatupo sisi. Tutakuwa kweli mashahidi wa Mungu sisi au mashahidi kwa watu? Ndio wanawachuoni wakasema kuna tofauti ya kuwa yani laka wujud, yani uko walakinaka lasta hadiran, upo tu lakini huna mchango wote. Ndio sisi Waislamu, sio Uislamu, sisi Waislamu. Imetokana na nini? Imetokana na kwamba fahamu zetu, namna tunavyoielewa hii dini inahitaji kidogo pap tuibadilishe hivi, ule ufahamu tuweke sawa. Tukisha kuelewa hii shida yote itaondoka, kwa sababu uwe imam, uwe dokta, uwe utafanya kazi, utafuta riziki yako ya halali, utachuma. Na ukifanya kazi hakuna mtu kesho atakuangalia kama wewe umepinda. Lakini ikiwa fikra ni hizi, tutazungumza hapa, tunahitaji michango, tunahitaji kujenga msikiti, tunahitaji kujenga madrasa, tunahitaji tuwe na hivi na hivi. Hujengwa na nini? Itabidi sasa tutoke wale wale tunaowaponda watu wa dunia, twende kwa watu wabishi. Yule yule jana mmemponda kwenye hutuba maskini jana, kichwa hivi ndani ya msikiti, kichwa hivi. Watu wapenda dunia, wakusanya mapesa, wala nini, wala utatoa, mtamponda eh. Siku ya pili sasa mwalimu hana mshahara, mtakwenda kwake sasa kwenye lile lile duka lake lile, mumbisie, salamu alaykum, salamu alaykum Sheikh, tumekujia bwana, wallahi tuko na hizi nini. Mpo jamani, mwanifahamu. Lakini sasa yule alikuwa na makosa gani kisha mwarudi mkwenda kumuomba yeye nyinyi? Alikuwa na makosa gani? Sasa ingekuwa nyote hamna, mngepata wapi? Nyinyi mwafikiria dini imeweka msingi mmoja wa zaka katika arkanul khams. Mwafikiri Mungu ala ya'lam man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Yani Mungu aweke jambo ndani halina hikma. Hikma yake ni nini? Kuwekwa kwenye nguzo tano, moja ni zaka. Nini maana yake? Zaka maana yake ni kuinuana Waislamu kiuchumi, Waislamu. Hii ndio maana yake. Yatosha kumpa Muislamu uelewa ya kwamba sisi si umma wa umaskini. Sisi ni umma tunatakiwa tujikomboe, tutoke kwenye umaskini. Hata yule maskini wa Kiislamu si yule wa kuombaomba. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Mwenyezi Mungu amewaeleza kwenye Qur'ani, ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa. Hao ndio maskini waliotajwa kwenye Qur'ani. Maskini wetu sisi haombi, utamuona tu anavyoona haya, Lakini wewe ukitaka kujua kwamba sisi wenyewe tumefanya dini yetu ni dini ya umaskini, tazama maskini wengi wako wapi? Misikitini au kanisani? Semeni kweli, wako wapi? Misikitini. Misikiti yetu yote nje imejaa maskini. Wafikiri kama umma wetu ulifahamu maana ya Uislamu na unavyoweka zaka kwa malengo gani na unavyopiga vita ufakiri, tungejazana misikitini sisi maskini pale. Bali wacha niwaambie kitu kimoja, kuna mtaa sehemu fulani kule kwetu, wale wanaombaomba tulikuja tukawajua kwamba wote walikuwa si Waislamu, lakini wote wamevaa maleso na makanzu, kwa sababu wanajua tukivaa kanzu kitambulisho cha kuwa tukiomba tutapewa, lakini akivaa suti hapewi. Kwa nini? Kwa sababu wenye makanzu siku zote wajulikaniwa watu kuombaomba. Nani aliyefanya hivi? Ni sisi wenyewe. Kwani imam anayeswalisha ana makosa gani akaenda akivua baharini kutafuta samaki, ama akifanya biashara samaki, ama na yeye akimiliki nyumba, akimiliki gari, amefanya dhambi gani? Mbona atuhumiwe? Kwisha yule ameacha dawa bwana, amefuata dunia, sasa afuate akhera. Kwani yeye amekufa ni maiti? Si yuko duniani? Kwani yule tajiri akila, huyu imamu hataki kula? Yule mwenye fanya biashara akiwa ameoa, huyu imamu hataki kuoa kuzaa? Yule apeleke watoto wake shule wakasome vizuri, huyu imamu hataki watoto wake waende wakasome na elimu? Mbona tubaguana sasa? Wallahi mpaka vyuo vyetu vile vinavyoitwa integration, wakiletwa walimu wa shule na walimu wa madrasa, hata mishahara tofauti. Mwalimu wa shule hupewa pesa nyingi, mwalimu wa madrasa hupewa mshahara kidogo. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ala dua, huyu ala mkate. Huyu ukimpa kidogo tu na dua itamtosha ustadhi huyu shekhe. Lakini huyu ni mtu wa dunia. Sisi wenyewe ufahamu wetu ndio umetuletea sisi matatizo mpaka tukawa katika hali hii. Mbona mimi nazungumza haya maneno, nataka kuwaambia nini usiku huu wa leo? Mbona Sheikh ametuletea maneno mengi na nini, watupeleka huko? Nataka kuwaambia tukitaka sisi kubadilika ni tubadilikeni sote, yani Uislamu wetu uwe ni mfano hata kwa watu wengine. Sisi tuwe ni mfano hata kwa wale wasio kwa Waislamu. Siku moja nilizungumza Nairobi miaka sijui mingapi iliyopita. Sisi hata mtu akisilimu kuna yale priority afaa kufanyiwa, sivyo? Yale mambo muhimu. Okay, mimi niwaulize nyinyi sasa hivi. Mtu ameingia kwenye Uislamu ampiga shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nikiwauliza nyinyi, mtu huyu ni yapi ya msingi ambayo sisi tutafaa kumfanyia? Ehe, la kwanza kumfundisha. Kwa sababu hajui. Tumfundishe nini? Yale ya faradhi kwanza. Tumfundishe kuswali, tumfundishe kufunga, sivyo? Kuna mambo ya tohara, sivyo? Tumpe elimu. Sisi tukimbilia kumbadilisha jina lake. Wewe kuhusu nini na jina la mtu? Kwani wapi mtume katufundisha mtu akisilimu abadilishwe jina? Sisi tunasema watu wa sunna, wafuasi wa sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, niambieni, mtu mmoja niambie, mmetoa wapi kwenye hadithi gani kwamba kuna mafundisho ya mtume asema mtu akisilimu abadilishwe jina? Niambieni. Hamuone hata hilo kwa kufukuza watu. Wewe utaona jina lako. Jina lako nani? Ha? Ahmed. Utakubali kubadilishwa hilo jina? Why hukubali? Jina lako, sivyo? Unaona mimi naitwa nani? Yusuf. Leo ukiniletea milioni dola, milioni 1 dola, shika. Tutangaze duniani, tutachinja na mambuzi, tukubadilisha jina, muniite Umari. Sitaki, hata kama Umari ni sahaba sitaki. Kwa sababu hili jina langu mimi nalipenda mwenyewe Yusuf. So kila aliyezaliwa na jina lake apenda jina lake. Jina hubadilishwa endapo lile jina lina maana mbaya au lina maana ya dini nyingine au lina maana ya shirki. Kwa mfano mtu amesilimu aitwa Kristiano, tutambadilisha. Kwa nini tumbadilishe? Kwa sababu Kristiano ni nembo ya dini. Tumeelewana? Mtu aitwa Paulo, Paulo ni mtume wao wa Kikristo. Hatuwezi kukubali mtu aitwa Paulo kwa sababu mtume wetu Muhammad alibadilisha masahaba majina, lakini hakubadilisha eti kwa sababu ya kuwa wamebadilisha dini. Masahaba wote waliosilimu majina yao ni yale yale. Kina Umar ni wale wale. Umar bin Khattab alipokuwa si Muislamu na aliposilimu aliitwa vile vile Umar bin Khattab, hakubadilishwa. Lakini mtume alibadilisha baadhi ya majina kwa sababu yalikuwa na maana mbaya. Kuna bwana alikuwa akiitwa Harb, vita. Haya, vita ni maana nzuri kweli? Akamwambia tutakubadilisha, tutakuita Abdurrahman. Kwa Kwa hivyo twaweza kumbadilisha mtu jina likiwa lina jina lina fali mbaya. Kwa mfano mtu amesilimu, jina lako nani? Tabu, tutakubadilisha. Tabu. Tabu ni fali mbovu. Ama shida. Kule kwetu kuna makabila ya Mijikenda, makabila fulani wanaamini hivyo kwamba mtoto akizaliwa jina anapewa kulingana na ile hali. Yaani kama hali yao ni shida, mtoto akizaliwa anaitwa Shida. Kama alizaliwa mtoto alikuwa na furaha ataitwa Furaha, hivyo yani. Sasa sisi tuweza kubadilisha majina, lakini si priority mtu la kisilimu sisi tutakumbadilisha jina lake. Mimi niliwahi kusali msikiti mmoja, jamaa alisilimu, wallahi alazim. Sheikh, mtu alivua kanzu kabaki na vest ndani ya msikiti bwana. Toka nao mbali kule, shika namletea kanzu ya kanzu nini? Mtu amevaa suti yake nzuri kushinda kanzu yako. Kanzu ngwenda kununua pale markiti pale shilingi 500. Mtu kavaa suti labda ikiwa chache bei yake ni 10,000 za Kenya, 200,000. Wewe una lazima gani Sheikh aharibu nguo yake nzuri ile kwa kuvaa kanzu juu? Sababu ya akili zetu sisi tunaona hii kanzu ndio nguo ya dini. Aliyewaambia ni nani? Sipendi kuzungumza haya mazungumzo, naona nitakwenda mbali, lakini nawaambia nyinyi, hal kuna umuhimu yule mtu tumvishe kanzu zaidi ya kufundisha Uislamu wake aujue? Kwani wale waliovaa kanzu wakati ule wa Mtume walivaa kanzu kwa kuwa nguo ya dini ama walikuwa ni mavazi yao? Kwani Abu Jahal akivaa nguo gani tofauti na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hayo si muhimu. Hayo kanzu si muhimu, wala kofia. Jamaa alikuwa na kofia akamvesha, ile kofia ilikuwa kubwa Sheikh. Karagosi Sheikh. Mtu kichwa kidogo kofia imemtia tu, almuhimu kwa kuansilimu basi haikumpendeza ya akhi. Hivyo ndio moto picha gani Waislamu? Hata ile kofia acha iwe saizi yake akhi, akivaa mpendeza kidogo. Kofia limemfunika mpaka kichwa chote, almuhimu basi kwa Muislamu alama ni kofia. Sisi tunataka tubadilishe mawazo yetu, tuwe shuhada ala nas, ili watu wapende dini yetu. Nataka nimalizie nikisema kuwa tukibadilisha mawazo yetu tutabadilisha mienendo yetu, kwa sababu ufahamu ukiwa ni wasawa, mwenendo wetu utakuwa ni wasawa na kila kitu chetu kingine kitabadilika. Msitafute sababu mbona mashekhe wengi maskini leo. Sababu ni kwa sababu fikra za mashekhe wengi bado hazijabadilika, na hata anayebadilika ana hofu, ana hofu. Okay, mimi nimefahamu hivi, lakini je, watu wangu wa Kigoma watanielewa kesho wanione mimi niko sokoni? Watakaoanza kunipakazia ni hawa hawa maratibu wangu, kwisha yule. Kwa hivyo ni lazima tuanze chini, watoto wetu wafundishe, tuwafundishe Waislamu kwamba dini yetu ndio yatufundisha kuithamini dini yenyewe. Hakuna kitu bure. Pepo ni ghali. Kama unavyotoa pesa yako ukitaka kwenda kuingia disco kustarehe na kunywa pombe na nini, wewe ukitaka kuingia janna toa pesa. Utakwenda kwenye kongamano tena watoa pesa kwa nia mbili. Kwanza mimi natoa hii kwa sababu nanunua kheri mimi. Pili, mimi nachangia. Tufundishe watu wetu kwamba Uislamu leo tukihitaji kitu hapa kila mmoja haambiwi, yuko tayari kutoa. Msikiti mfereji umevunjika pale, sio mnakaa mnaangaliana. Oe, kamati iko wapi, sio vipi? Hawa jamaa vipi bwana hawa? Nyumba zao za wakataa, nyumba ya Mwenyezi Mungu imezima taa, kama ni kwao angeacha mfereji. Wewe badala utoke uende ukanunue pale uzibe. Uliza bili ya stima ni ngapi, lipa. Hili jambo ni lako. Si twasema twataka hivi tufanye hivi tufanye na nini? Hatuna pesa. Alafu siku ya pili unapanda kwenye mimbar wewe unaanza unapiga watu aya kwa ufahamu wako, si ule ufahamu wa Mungu. Zuyina linnasi hubbu shahawat min an-nisa'i wal-banin wal-qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal-fiddati wal-khayli al-musawwamati wal-an'ami wal-harth dhalika mata'u al-hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Hii aya ukiangalia na inavyozungumza utaona wazi hapa Mungu anakanyaga, anaponda ulimwengu, anaponda wanawake, anaponda watu. Kumbe Mungu hapa anatoa habari tu. Mungu hapa hajazungumza kuwa tuwe mbali na hivi vitu, kasema tu. Allah kaeleza hali halisi ilivyo. Zuyina linnasi, watu wameumbwa hivyo, wamepambiwa. Hubu shahawati, kupenda mambo ya starehe. Kweli au urongo? Upendi wanawake wewe? Sema kweli. Tuambie neno kitu cha kawaida. Nani hapendi wanawake hapa?
Kuna mtu hapendi wanawake hapa? Ya akhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hubbiba ilayya min dunyakum, ama si hadithi hii? Nimependezeshwa mimi kwenye hii dunia yenu na vitu vingapi? Atib, harufu nzuri, wanisa, na wanawake. Hivi Mtume akisema wanisa, nyinyi nafahamu ni kuzini. Maana yake nini? Kuoa. Kuna makosa mtu kuoa? Wewe upendi kuoa? Sasa Mungu akisema zuyina linnasi hubbu shahawat, hivyo ndivyo watu wameumbwa kupenda shahawat, minan nisa, kupenda wanawake. Hapo Mungu hajaponda. Mungu anaeleza sasa, ukenda ukizini kichapo, ukioa utapata thawabu, si ndivyo? Walbanin, na kupenda watoto. Nani apenda? Wallahi huyu sasa hivi akipigwa simu mtoto ataruka na ndege kesho atakwenda. Mtoto tu amjie kwenye video call, baba I miss you na nini, huyu kesho aweza kuaga huyu Arif. Ama anasema urongo Arif? Watoto tumejaliwa hivyo tuwapende akhi. Walbanin, na watoto. Mtume alikaa sallallahu alaihi wasallam, wakaja wajukuu zake, mmoja akija akamweka paja hili akambusu, akaja mwingine akamweka akambusu, akaja mbedui mmoja akayaona yale, akamwambia Rasulullah, nina wajukuu 10, hata siku moja sijawahi kumbusu mtu. Mtume akamwambia, kama Mungu alikuvua rahma, mimi nikufanyaje? Kama Mungu mwenyewe alikutoa. Yani mpaka Mtume alifananisha kule kubusu watoto wako ni mapenzi na rahma. Ndivyo tumeumbwa hivyo. Mpaka Mtume anasema yoyote ambaye Mungu atamuonja kwa kumchukulia faladhata kabidi, yani mtoto wake labda akafa, fasabar wastarja, akasubiri akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi hana malipo mengine isipokuwa ni janna. Watoto hao. Bali mwenye kuwa na mabinti zake akawalea vizuri mpaka wakaolewa, ni stara yake na naru jahannam. Watoto hawa. So zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin. Mungu hapa hajaponda watoto, isipokuwa wale ambao watalea watoto wao na kusimamia majukumu yao na kuwasomesha wakawafahamisha Mungu wao na mtume wao, hao hao ni watu bora mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale watakaotupa hiyo amana, wasiwalee wakawaacha watoto wawe majambazi, watakwenda kumasul, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, watakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Kwa hiyo Mungu hapa anaeleza zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiri al muqantara min adh-dhahabi wal fidda, na mapesa. Nani hapendi pesa hapa? Nani hapendi pesa hapa? Nani hapendi pesa? Watuhibbuna almala hubban, ndiyo tabia mwanadamu. Sasa kupenda pesa hakuna makosa, lakini ukipenda pesa zaidi ya akhira yako, ile pesa ikutumie wewe badala ya wewe kuitumia pesa, ndio inakuwa haram. Lakini ikiwa ni mali nzuri utaiweka mkononi mwako, Mtume asema fa ni'mal malu salih lirajulin salih, mali bora ni ile iliyo katika mkono wa mtu mwema. Mali bora ni ile iliyo katika mkono wa mtu mwema, kama ilivyokuwa kwenye mkono wa Abu Bakar na Umar na Uthman na Abdullah bin Abdurrahman bin Auf na Saad bin Abi Waqas na Talha bin Ubaidillah. Hawa walikuwa ni masahaba, walikuwa wanazo, lakini wameshikilia mikononi mwao, hawakuweka ile mali. Mali waliitumia, mali haikuwatumia wao. Walqanatir almuqantara min aldhahabi walfidda walkhayl almusawwama. Wameumbwa wanadamu kupenda mafarasi wazuri wazuri, kama ulimwengu wa leo magari magari. Nani hapendi gari? Kuna mtu leo ataletewa gari za watu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, sitaki gari. Nani hapa? Nani hapendi gari hapa? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wal khayl musawwama wal an'am wal harth, mashamba, wanyama. Dhalika mata'ul hayati dunya. Mungu anaeleza hizo ndizo starehe za dunia. Mtume hajasema jamani, katika hii dunia starehe zote, ad-dunya kulluha mataa' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Dunia ni starehe, starehe bora ni kuwa na mwanamke mwema, sivyo? Dhalika mata'ul hayati dunya. Ehe, mwisho wallahu indahu husnul ma'ab. Sasa mimi niwaulize nyinyi, hii aya huwa ni kama Mungu ametuambia achaneni na wake, achaneni na magari, achaneni na dhahabu na nini, subirini kiyama. La, sio maana yake. Mwapewa habari tu kwamba hivi ndivyo mwanadamu alivyoumbwa na anapenda hivi vitu, lakini mujue kwa Mungu ndio marejeo bora zaidi. Kwa hivyo ukitafuta mke oa, yani ukitaka upenda wanawake oa wanawake. Wacha watu wakwambie huyu jamaa yuaoa sana kuliko kwambia mzinifu. Oa, sio aibu. Chuma, fanya biashara mbili tatu, ni chuma pesa. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab iftah li, jalia hizi pesa za khairi.
Na Mungu ni tajiri jamani. Mungu jalla jalaluhu, lillahi mulku samawati walillahi khazainu samawati wal ardh. Kisha unamwambia Mungu, unakuja unaona haya, unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, Mola wangu nikundulie na mimi maisha. Nikundulie nini? Mwambie Mungu nipe pesa za kheri. Mungu muombe pesa, muombe atakupa. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wewe unakuja unamwomba Mungu, yani unafanya Mungu, yani kama Mungu ni mtu labda anaweza kuni, Mungu wangu nimjalie na mimi mkundufu. Kundufu nini? Mwambie Mungu nipe pesa nyingi za kheri, nyingi tena, omba pesa nyingi, siombe kidogo. Allahumma rzuqni halalan tayyiban wasi'an, ili ukunduke wewe. Hajapata wasaa na furaha katika hii dunia kama mtu Mungu alimkundulia akampa mke mzuri na nyumba mzuri na kipando kizuri. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhalika mata'u alhayatu ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Mimi naona shida tu ni tumeshindwa kubalance baina ya dunia yetu na naona warudia pale pale na akhera yetu jamani. Marudi pale pale. Mimi nawatoa kutoka nimeanza hutuba yangu, darasa yangu hapa, nataka kuwatoa muone kwamba dini na dunia vitu haviachani. Tumeshindwa kubalance baina ya dunia yetu na akhera yetu. Kile mlichopewa na Allah tafutieni akhera, sio? Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Wallahi, wallahi, tukielewa dini hivyo tutabadilikiwa na maisha yetu yatakuwa mazuri na pesa tutapata, na wallahi umma wa Kiislamu hautadhalilika. Tutaendelea, tutakuwa wajenzi, tutakuwa wabunifu, tutakuwa ni watu na sisi twatoa, twa export mali, twatengeneza. Leo angalia umma wa Kiislamu na utajiri walionao, hatutengezi kitu, kila kitu tutengezewa sisi. Mimi naona huu leo hii ilikuwa introduction, huu ni utangulizi, lakini inshallah tutapambana. Tutapambana ni lugha mbaya kihuko, ni kama manake mtapigana, sio? Sasa hichi Kiswahili cha Mombasa, manake tutakutana. Msishtuke basi, hakuna vita hapa, ni amani tu. Tutakutana kwenye makongamano. Lakini nataka niseme jambo moja la mwisho, ni muhimu sana kuwa na upeo wa kifua kipana cha kuweza kuhimili tofauti baina yako na watu. Unaona vile ulivyo, watu wote hawako kama wewe. Kwa kiasi unavyotaka wewe ufahamike, na kila mtu ataka afahamike. Nikizungumza kitu akili yako ikikataa, mimi sijawa adui yako. Mwanaelewa? Nikizungumza kitu akili yako wewe ikikataa kile ninachozungumza, sijakuwa adui yako. Ni kuwa wewe akili yako haijakubali kile nilichozungumza mimi. Matatizo mengine makubwa tulionao sisi ni kwamba mimi kile ninachokiona nataka na kila mtu aone vile vile, ndio tuweze kuwa marafiki. Yaani mtu akiona tofauti na ninavyoona mimi, mimi namzingatia huyo ni adui yangu. Hayo ndio matatizo makubwa. Tukiweza kubadilika hapo, tutaishi pia vile vile kwa amani. Wewe si umeoa nyumbani, una mke na watoto, sio? Wewe na mke wako mko sawa kila kitu? Hamko sawa, sawa? Mbona unataka mimi na wewe tuwe sawa? Wewe mtu wa Kigoma, mimi mtu wa Mombasa, Kenya kule. Wewe umesomea sijui wapi, mimi nasomea Mahad Kisauni. Wewe mashehe zako ni fulani, mimi mashehe wangu ni wengine. Tofauti tumezipata hapa hapa, tukuzianzisha sisi. Sisi tumesikia Shafi'i, Malik, na wote hao wote ni ulama na watu wametofautiana. Wewe una lazima gani mimi nikufuate wewe? Au mimi nina lazima gani wewe uelewe ninavyoelewa mimi? Si mimi nimezungumza tu hivi. Mimi nimezungumza, nimewakinaisha na hujja, sio? Kisha nawaachia na akili zenu. Sijawaambia lazima mkubali hayo ninayozungumza. Wa ana murtah. Hata kesho akaja mtu akazungumza aliyozungumza Sheikh Yusuf jana, yote mimi nayapinga. Marhaban. Wa kullun atihi yawm alqiyamati, kila mtu atakwenda peke yake kwa Mungu. Msifikirie ati kesho kwa Mungu kuna makundi, mtapelekwa kwa makundi kule. Wa kullun atihi yawm alqiyamati farda. Nawatakia ni kila la khair, na naona mimi nimesimama kutoa kalima, umekuwa ni muhadhara na swala imepita, sah? Na hamuniambii? Ha? Maswali saa ngapi Isha? Saa 2:30.
Basi tumalize hapa, naona nimechukua muda mrefu sana. Ilikuwa ni kalima fupi tu hii, lakini nina imani mtakuwa hata kama hamkufaidika lakini mmeaidhika, sawa? Yaani mmepata mawidha kidogo, mmekumbuka. Mimi najua naishi katika mji una asili ya ilmu hapa, nasikia watu wamesoma hapa, si mji wa watu hawakusoma. Napata historia. Kigoma ni mahali watu wamesoma dini na watu wanafahamu na wanaelewa, lakini hii kuchangamshana kidogo tu. Na unaweza kuwa unaelewa hivi, kumbe jamaa amenifungua macho kidogo, nilikuwa naona hivi, kwa sababu hata mimi nilikuwa naona hivyo. Mimi nikiwaeleza historia yangu mtacheka. Wallahi, kuna siku mimi nimetoka kwenye kikundi fulani cha watu shekhe, nimerudi nyumbani nimechoma nguo zangu mwenyewe shekhe. Nimechukua masuruali yangu mazuri, mashati, nikajua kuchoma, nikachoma. Nikaenda nikatafuta tu kanzu mbili, nilikuwa na viatu vote vyangu vote tena sitaki kumpa mtu, wai mtu mwingine avae. Akili yangu iliniambia shekhe, wewe mwajua kirikiri? Kirikiri mwajua? Vile viatu vinatengenezwa na matairi ya gari. Hiyo ndio mimi nimevaa. Sasa tofauti yake ni nini? Ule si ni mpira pia? Sitaki nikiingia ndani ya daladala mimi naweka masikio hivi. Sitaki kusikia music, nimeharamishwa kusikia, kusikiliza sio kusikia. Nikiingia supermarket mimi nanunua vyombo na music inaendelea, mimi nina jukumu gani? Sasa kuingia ndani ya supermarket umeweka vidole masikioni, hiyo ni alama ya wazimu pia shekhe. Wewe nunua vitu vyako, toka, achia music yao. Lakini hivyo ndio mimi nilikuwa. Nikiingia kwa daladala, nikishuka ndani ya gari kutoka yani safari nusu saa, nasikia kama uziwi yani, kwa sababu ilikuwa dini hainitaki nifanye hivyo mimi. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienda suku Ukadh, wale walikuwa wakifanya mambo yao na nini, alikuwa hafungi masikio. Tumeelewana jamani? So nilikuwa hizo fikra niko nazo, nikawacha, sitaki upuzi kabisa yani. Nyumbani nikaharamisha, nyumbani hakuna ruhusa kuangalia TV. Wallahi alazim, wallahi na hapa wallahi hakuna ruhusa. Nilikuwa mkali sana nikigombana na ndugu zangu kila siku. Hakuna TV haram. Hivyo so ni kitu nimepita, nilikuwa huko hata zaidi yenu, hata zaidi yenu wallahi. TV haram, kuna ruhusa TV. Siku moja nakumbuka niligombana na brother yangu, alikuja akatuletea zawadi redio hii. Ilikuwa mwanzo mpya imetoka hapo, ina milango miwili, natia kaseti huko, natia kaseti huko na nini, mnafahamu, alafu juu CD, yani ilikuwa kubwa hivi, ilikuwa ndio mwanzo mwanzo imeingia, karibu niivunje. Fujo, hata kama ni dawa basi yafanywa hivyo. Watu wamekurubia msikitini Sheikh, sababu tu ya masala ya khilaf baina ulama ya isbal ma baina wanaosema khuyala, wakaeka paka verehani na makasi kwenye misikiti pale. Hey. Yani kwamba wewe ukiingia nguo yako ndefu unavuliwa upeo kikoi kwanza, kisha ikatwe nguo. Dini gani hiyo? Yote tumepita huko, lakini kisha watu hufungukiwa na mambo wakasoma. Kitu muhimu, achia akili yako ya huru, kuwa na kifua kikubwa, utapata mengi. Ukijifunga mahali pamoja tu uone bahari yote ni kikombe cha chai, kama vile mdudu tungu ukipelekwa baharini kuna utashtuka. Yule mdudu tungu yule sisimizi akiwa ndani ya kikombe cha chai kile, huona bahari kwake ile, sio? Hayumpe habari kwamba kuna na bahari. Sio, mwanaelewa? So kile unachofahamu wewe ni kidogo sana kuliko elimu. Si kile unachokijua wewe ndio dini. Ile ni sehemu wewe umejua. Wama utitum min alilmi illa qalila. Sasa nyinyi mtaniona mimi nina elimu hapa, elimu gani hii? Mimi nimepata pata tu hivi naja. Mimi hata msiniite, siingii katika kundi la kuwa ni alim abadan. Kuna watu wamebobea Sheikh ulama na ukiwaona huwezi ukawajua kamwe. Hata hapa ndani ya msikiti hapa kuna mtu hapa ni alim, labda mimi nazungumza na nicheka na niangalia, atasema angalia Sheikh hapa kakosea, hapa kafanya hivi. Kitu najiamini nacho ninachokizungumza nakitoa moyoni. So hata kama nimekosa Mungu atanisamehe, sababu sina nia kupoteza mtu, mnifahamu? Hiyo ndo najiamini nacho, nakitoa moyoni kwa nia nzuri. Inaweza kuwa nimekosa pia, sina wasiwasi, maana aliyekosa kwa nia nzuri Mungu atafanya nini? Hivyo niliyozungumza yote kama nimeyapatia basi ni taufiki yake Allah, na kama nimekosa itakuwa ni ya nani? Ni ya mimi na shaitani, na Mungu atanisamehe. Na wewe ukiona haki watakusema, tia nia tu, fanya lillahi basi, zungumza. Wataka kukosoa kwa uzuri watakukosoa, na usidhanie duniani utaacha kuzungumza unachoamini eti ukiogopa watu. Watu hata uzungumze nini huwezi kuwaridhisha wote, maadui utawapata tu. Sio kama unielewa.
Ukiketi siku zote kile unachotaka kuzungumza unakifikiria mara 10, sababu kuna watu watanipinga, basi hutozungumza maisha yako. Maisha, kwa sababu namna utakavyozungumza kuna watu watakupinga, namna utakavyojitahidi. Kuna zaidi ya manabii. Manabii si huletwa wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Alipingwa ama hakupingwa? Sasa mtu alitoa wahi shekhe, na bado kuna watu wampinga. Hasa mimi na wewe ni nani tusipingwe? Je, hilo litufanye sisi tusieleze tunachokiamini kwamba hivi ni sawa? Tubaki tu msikitini kila siku tukiambia watu jamani, haya jamani, akhera ndio bora, hivyo basi tuitupeni dunia, maana kwa akhera ni bora, tuiacheni dunia. Mashekhe msifanye kazi, tukaeni tukiswalisha tu, tufanye kazi, ikifika dhiki tuenda kwa milango ya matajiri kuomba, tufanyeni hiki tufanyeni, yani yeye basi tusizungumze kwamba haya ni makosa tunayofanya, sababu yamezoeleka. Lazima tubadilishe mawazo. Tamani inshallah, na tamani wallahi alazim, saa nyingine ukienda mahali kama hapa, wana vijana wana harakati, shekhe huyu nani, huyu fulani bwana ni khatibu msikiti fulani, lakini ana duka lake bwana yuauza hivi. Raha iliyoje akhi! Tutapata hitabu kweli sisi kwenye makongamano? Hatuwezi kupata tabu. Huu mfanyi biashara bwana anapeleka samaki Kongo huko, ana boti yake nzima pale. Kenda pale ukiuliza zile boti zote, waweza kwenda sasa nikauliza zile boti ziliko baharini pale zote, usipate hata boti moja ikawa ni ya shekhe. Mustadhi huenda kutia dua kwenye ile boti tu basi. Boti jamaa maliza shatia kila kitu, anataka kwenda kuvua. Ustadhi bwana njoo ntilie Fatiha hapa. Wewe, sisi ndo kazi yetu ni hiyo. Twende pale tutie dua na udhi pale na nini, jamaa atoe kitu kidogo, ustadhi shukran. Kwa nini sio ile boti ni yako wewe? Hivyo ndo mimi napigania vijana wetu na harakati na wana harakati tuwe. Hivyo ndo mimi napigania tuwe. Napigania jambo baya. Ndio tukaeleza huu ufahamu ili watu waelewe. Almuhimu tumezungumza sana ya akhi. Ustadhi njoo nipokee hii mic. Jazakumullah khair. Tuombee Mwenyezi Mungu Waislamu wote duniani, Mungu awape nusra. Ndugu zetu Palestine, Gaza, mwakumbuka. Wakumbukeni kwa dua, waombeeni dua. Mwenyezi Mungu awatoe katika ile dhiki walionao na waangamize maadui Mayahudi wale, na awape nusra na umma kwa jumla, na kila mahali Waislamu wenye taabu Mungu awatoe, na sisi Mwenyezi Mungu aturegeshe kwenye dini yetu vizuri, tuielewe dini vizuri ili tuendelee duniani na akhera. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.